Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Na mtazamaji wa Shutikali TV, karibu tena katika ulimwengu wa kimichezo. Leo hii nakuletea babu kubwa story bwana. Unaambiwa Dilunga afunguka dili yake Yanga SC. Kiungo mshambuliaji wa Simba Hassan Dilunga amesema kuwa kwa sasa hafikirii kurejea tena Yanga na akili zake amezielekeza kucheza soka la kulipwa nje ya nchi. Dilunga ni kati ya wachezaji waliowahi kucheza Yanga na sasa yuko Simba ambako mkataba wake unatarajia kumalizika mwishoni mwa msimu huu wa Ligi Kuu Bara. Kiungo huyo hivi karibuni alikuwa akitajwa kuwaniwa vikali na Yanga ambayo inaelezwa alitengewa dau la shilingi milioni 80 ili asaini mkataba wa miaka miwili ya kukipiga Jangwani. Akizungumza na Champion, Dilunga alisema kuwa ndoto zake zimefanikiwa za yeye kucheza kwenye klabu kubwa hapa nchini za Simba na Yanga. Alichobakisha yeye ni kucheza nje ya nchi. Ndoto za wachezaji wengi hapa nchini ni kucheza klabu kubwa za Simba na Yanga ambazo mimi pia ilikuwa ni ndoto zangu ambazo zimefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwangu. Nimepata taarifa za mimi kutakiwa na timu yangu ya zamani ya Yanga. Nilikuwa tayari kurejea huko, lakini kwa hivi sasa sitakuwa katika sehemu nzuri ya kurejea huko. Ninataka kutimiza malengo yangu ya mimi kuchezea nje ya nchi, na huu nina imani ndio wakati wangu mwafaka wa kwenda huko kucheza, kama sio nchi za Ulaya basi Afrika, alisema Hassan Dilunga. Shukrani sana kwa ambaye umesubscribe YouTube ya Shutikali. Karibu sana, shukrani sana.